Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anasema, inna rajul qala ya Rasulullah, kwa hakika bwana mmoja alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal muadhinina yafdhulunana, kwa hakika wanaoadhini wanatuzidi sisi kwa fadhila, yani wanapata kheri nyingi kutokana na kule kuadhini kwao. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul kama yakuluna, sema kama vile wanavyosema wao hao wanaoadhini. Faidha ntahaita, utakapokuwa umemaliza, fasal tu'ta, omba unalotaka na wewe utapata. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, watu wanaoadhini, kumbe watu hawa wanazo fadhila kubwa sana wanazozipata, kiasi kwamba bwana huyu wa kiswahaba aliliona jambo hili na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wanaoadhini hawa wanapata fadhila nyingi, na sisi tutapataje? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pale wanapoadhini na wewe sema kama yale wanayokuwa wakiyasema katika kuadhini kwao, yani fuatisha ule muadhini, kisha ukishamaliza omba dua unayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe atakupa. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aziitikie dua zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mahitaji yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.